Nafuatiliaga sana interview za makocha kabla, baada ya mchezo.
Yeah. Baada.
Miongoni mwa makocha ambao wanajua kukwepa maswali ya kichochezi ya kutaka kumnanilia aingie kwenye mtego ni huyu kocha.
Fadlu Davids, eh?
Very smart.
Mtaalam sana kwenye kukwepa kwepa.
Kuna namna anavyojibu. Umeona kwa mfano hata hiyo hapo anasema haihusiani. Lakini ukija kukaa kitaalam utatoa ameachana nayo, lakini ile pia ni sehemu mojawapo ya kukumbushia.
Haihusiani na Umemshtukia mtego wake.
Lakini kwa namna moja ama nyingine makocha ambao wako smart.
Okay.
Yaani kabla, baada, ni anaongea vitu ambavyo unasema yes. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Yeah.
Lakini ndio tunataka kwenda na teknolojia. Lakini kuna sehemu ina shida ambayo pengine ikianza kutengenezwa shida moja, alafu ikija hii issue nyingine itasaidia mpira wetu wote, sio baadhi ya maeneo.
Okay.
Umeona kitu ambacho naona ameongea Deo ni kizuri na ndio kipo ambacho kwenye federation kwamba baadhi ya viwanja.
Okay.
Sasa maana yake ukiweka baadhi ya viwanja, maana yake tafsiri wahusika ambao watakuwa wanatumia hivyo viwanja ndio watakuwa beneficiary zaidi na zile timu zitakuwa zinakuja.
Yeah, okay, yeah.
Kwa maana yake kama katika viwanja 16 kwa mfano ikawa ni viwanja vitatu kwa mfano tu, maana yake bado kutakuwa kuna shida, si ndio?
Okay. Yeah.
Lakini kama tunataka kutatua, tuna vitu viwili hapa vya msingi, vyote ni muhimu. Kati ya kutengeneza viwanja viwe bora ili mradi kuwe na urahisi wa kuja kufunga VAR, kipi kianze?
Yeah. Tuchague hapo sasa.
Sasa kwenye kuchagua, maana yake hapo tunakuja kwenye priorities.
Tunataka kwanza.
Kipaumbele cha kwanza ni ipi? Vyote ni muhimu, lakini kama tukichagua VAR, maana yake tukubaliane na uhalisia kwamba itatumika sehemu chache.
Yes. Yes.
Lakini kama tutaamua kama taifa na federation inaona ni umuhimu zaidi, maana yake viwanja viwe bora. Hata kama kutakuwa hakuna timu shiriki katika hicho kiwanja ambacho kinatengenezwa, lakini timu inaweza ikahamia pale kwenda kuweka kutwangia hapo ambapo kiwanja ni standard.
Kaenda kutwanga.
Kwa hiyo pia mimi naona kuna hoja nyingine ambayo ni ya msingi zaidi ambayo itakuja kuondoa hii changamoto kwa ujumla.
Okay.
Kwa mfano tunavyoona huko barani Ulaya, kila kiwanja mambo yapo. Kwa hiyo sio kwamba eti Southampton asijui anacheza na Crystal kutakuwa hakuna. Yaani kote wako sawa. Kwa sababu gani? Miundombinu ni rafiki kuweza kufunga cameras.
TV3. TV3. Game on.